Karibuni darasani. Leo nataka tujifunze jinsi ya kutengeneza mawimbi makavu kama haya ambayo unayaona. Anza kwa kuosha nywele ya mteja wako. Unaweza ukatumia shampoo yoyote. Unaweza ukatumia shampoo ambayo ni plain, neutralizing, it's okay, haina shida. Mimi shampoo yangu plain ilikuwa imenishia, kwa nikatumia hii ambayo ni ya neutralizing. Kwa yoyote tunaweza kutumia. Nimetumia shampoo ya Movit hiyo ambayo unaiona. Nitaosha kama hivi ambavyo unaona, nitaenda kutengeneza povu. Nitatumia shampoo na hii setting hair lotion. Kwa wale ambao hamna povu, nazungumzia foam. Una uwezo wa kutengeneza kwa njia hii. Hii ni low budget nzuri kabisa. Sio lazima kila siku uwe unatumia spray ile ya povu. Unaweza kutengeneza kwako kama hivi. Ukatengeneza povu yako, ile povu sasa nenda kaitumie kwenye nywele ya mteja wako kama hivi. Alafu funga rollers hizi ambazo ni ziko flexible kama hivi ambavyo unaona. Kama utataka mawimbi ambayo nimetumia mimi, basi utatumia roller hizi ambazo nilizotumia mimi. Tunaelewana? Lakini pia nikukumbushe, jina langu ni Farida OTHMAN. Kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Farida OTHMAN. Ingia YouTube, tafuta Farida OTHMAN, subscribe, njoo WhatsApp kwenye namba ambayo na kwenye screen, nitakuunga kwenye grupu bure kabisa. Sasa kwa hiyo nitakachofanya nitafunga rola zangu. Hii style inafaa kwa nywele zote, nywele fupi, nywele ndefu, nywele natural na nywele ambazo zina dawa, yote inawezekana. Sawa, kwa hiyo utatumia fomu yako kwenye kutengeneza hizi ambayo unaenda kutengeneza mawimbi makavu. Baada ya hapo, mteja itabidi aingie kwenye dryer. Tunaelewana? Kuhakikisha anaingia kwenye dryer mteja wako, tukienda kutoa tutapata kitu kama hichi ambacho unakiona. Sijui tumeelewana? Ya, ni mawimbi ambayo mazuri, ni makavu vizuri na uwezo wa kudumu. Ukitaka kuyachambua pia inawezekana. Una uwezo wa kuyachambua tu vizuri mawimbi yako kama ambavyo unaona. Products zote nilizotumia ni kutoka Movit Product. Hii ni hair oil, unaweza kuitumia kama hivi kwenye kuchambulia nywele zako. Unaweza ukaacha mawimbi yako vile vile au ukayachambua zaidi. Baada ya hapo, malizia na spray yako. Done. Tunaelewana? Kwa wale ambao mnataka mawimbi makavu na nywele ndefu, tumia style hii, ni nzuri na ni itakupa muonekano ambao ni wa tofauti. Asante, naendelea kujifunza nasi. Kwaherini. Bye bye.